Kweli ni kwamba ratiba bado ni ndefu kwa Young Africans kuelekea tarehe 8 mwezi wa tatu ambako watakutana na watani wao jadi, wazungumzia Simba Sports Club ambao safari hiyo wanasema hawatofurahia tena ile sare ambayo waliipata kwenye mchezo wa kwanza walivyokutana kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Wakati huu sasa tarehe 8 March, Young Africans watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Tayari joto limeanza kupanda kuelekea kwenye mchezo huo, huku kocha Luc Eymael akieleza kwamba majembe yake matatu yatatoa dozi siku hiyo kwenye mchezo dhidi ya watani wao wa jadi, anazungumzia Simba Sports Club, na amewataja nyota wake watatu kwenye kikosi hicho cha kwanza ama kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea siku hiyo ama kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa tarehe 8 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Je, nani ambaye ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo? Lakini tayari baadhi ya tambo zimeanza kuendelea ama tambo zimeanza kwa mashabiki wa pande zote mbili, licha ya Young Africans ambayo inaonekana ni dhaifu ile hali, na huku Simba Sports Club akisema kwamba watambulia kipigo tu kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikienea kote ulimwenguni, lakini hasa hasa kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na niko tayari kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Ni siku nyingine tena tunaendelea kwenye mwendelezo wa taarifa zetu ambazo zinaendelea kuweza kukufikia. Kubwa sasa ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi, na zungumzia Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, ambako imeanza kutajwa kwamba majembe matatu ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kuweza kuimaliza kabisa Simba Sports Club siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu. Na taarifa ambazo zinaelezwa ni kuwa majembe matatu ndani ya timu hiyo ambayo yamepewa kazi maalum kuweza kuhakikisha kwamba wanaimaliza Simba Sports Club siku ya tarehe 8 uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Na nyota hao ambao Luc Eymael amewataja ni pamoja na kiungo Haruna Niyonzima ambaye alikuwepo kwenye mchezo wa kwanza wa watani wa jadi, azungumzia Simba walivyokuwa wenyeji hapa Taifa. Ile ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi Januari, mwezi wa kwanza kabisa, mapema kabisa. Haruna Niyonzima alishuhudiwa kwenye jezi ya njano na kijani baada ya kuweza kurejea kwa mara nyingine tena. Lakini ametajwa Bernard Morrison, mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji kutoka kwenye kikosi hicho pia, ambaye pengine litakuwa pambano lake la kwanza la watani wa jadi ama kuweza kucheza dabi ya Kariakoo kwenye uwanja wa Taifa. Bernard Morrison ambaye wamempania pia upande wa pili, na azungumzia Simba Sports Club. Na watatu ni Ditram Nchimbi ambaye ameonekana kuwa msaada, angalau uhai upo bado na anapambana zaidi kwenye kikosi hicho cha kwanza kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo basi inakuwa katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo ni nyota watatu Haruna Niyonzima, Bernard Morrison pamoja na Ditram Nchimbi ambao ndio ambao wanatajwa kwamba huenda hawa ndio watakuwa kiboko ya Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo huo, na hawa wanapewa kazi maalum. Maana yake ni kwamba kuanzia hivi sasa baada ya Young Africans kuweza kurejea hapa jijini Dar es Salaam, sasa wataingia kwenye ile kambi. Nazungumzia licha ya kuwepo kwenye michezo, kuendelea kwa michezo mingine, lakini huo ni mchezo ambao tayari umeshaanza kutengenezewa plani tunasema, ama wameshaanza kuwaandaa baadhi ya wachezaji wao. Kocha Luc Eymael anasema kuwa kila mchezaji ndani ya kikosi cha Young Africans amepewa majukumu yake, jambo ambalo hilo litakuwa rahisi ama litawarahisishia kazi siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu atakavyocheza na Simba Sports Club. Amenukuliwa akisema kwamba wachezaji wote tumewapa majukumu ya kufanya, ikiwa ni pamoja na Niyonzima, Nchimbi na Morrison, ili kuweza kuongeza nguvu kuelekea kwenye mchezo huo. Kila mmoja na kazi ya kushirikiana na mwingine. Hilo lipo wazi, na kwa sasa tumejipanga kuweza kufuta makosa ya mechi zetu ambazo tumezicheza ama mechi zetu zilizopita. Ni kauli ya kocha Luc Eymael ambaye Ameweka wazi kwamba kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wao wa jadi, kwa namna ambavyo wameendelea kuweza kuwaandaa wachezaji wao, na hizi ikiwa zimebaki tu takriban siku 14 kabla ya Young Africans haijacheza dhidi ya Simba Sports Club. Kocha mkuu Luc Eymael anasema kwamba atatumia dakika 360 kuweza kuiweka sawa timu yake kuweza kupata ushindi katika mchezo huo siku ya tarehe 8. Young Africans ambayo ndio atakuwa mwenyeji ama atakuwa mwenyeji kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na itakuwa na kibarua kikubwa cha kuweza kuibuka na ushindi ili kuweza kupunguza gap la alama ambazo wameachwa dhidi ya Simba Sports Club ambao hivi sasa ina alama 62 kwenye michezo 24 ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Young Africans itakuwa mwenyeji kama ambavyo nimekuambia, lakini Simba ambayo imeendeleza kuweza kutoa kichapo na mchezo wa mwisho wametembeza kichapo na biashara ikafungwa mapema kabisa. Nasema biashara asubuhi alafu jioni waga ni mahesabu, baada ya kuweza kuichapa Biashara United kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Kabla ya mchezo huo, Simba Sports Club pia ilikuwa bado ikiongoza kileleni kwa alama 59, huku Young Africans ikiwa bado ina pambana kwenye nafasi zile, ikiwa katika nafasi ya 4 sasa na alama zake 41 baada ya kuambulia suluhu tena ya bila kufungana dhidi ya Coastal Union ya kutokea pale jijini Tanga. Kabla ya kucheza dhidi ya Simba, katikati hapo Young Africans itacheza michezo minne ambazo ni sawa na dakika 360, na mechi hizo ni dhidi ya tayari umeshacheza mchezo dhidi ya Coastal Union ya jijini Tanga ambao mpigwa siku ya jana uwanjani pale Mkwakwani Stadium, lakini baada ya hapo watarudi kucheza na Gwambina. Huu utakuwa ni mchezo wa kombe la Azam Federation Cup na izungumzia FA hapa. Alafu baada ya hapo watacheza dhidi ya Alliance ambao watakaribishwa kutokea jijini Mwanza. Alafu Mbao Football Club pia itakuja hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kucheza na mabingwa hao wa kihistoria. Kwa hiyo ni dakika 360 ambazo zitatumika kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho vyema kuelekea kwenye mchezo wa watano wa jadi siku ya tarehe 8 ambako joto tayari limeshaanza kupanda na tambo zimeanza kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao na wakati huo nafikiri ndio wazungumzaji kuliko upande wa pili, na wazungumzia Young Africans ambao matokeo yao yanawafanya wasizungumze kabisa. Katika mechi hizo ndizo Luki anazotenga kwa ajili ya kuweza kujiandaa na Simba, akiamini kwamba vijana wake watakuwa fiti kuweza kuibuka na ushindi na kuweza kuifukuzia kwa ukaribu Simba Sports Club kileleni, hatimaye kuweza kuishusha kwa ndoto zao ambazo pia wanazungumzia ama hii ni ndoto kwa namna ambavyo wanasema kwamba kimahesabu inawezekana, lakini kiuhalisia inaonekana kabisa wazi kazi imekuwa ngumu zaidi kwa upande wa Young Africans. Anasema hivi: kitu kikubwa ambacho kipo mbele yetu ni kuona tunarudisha morale ya timu kwa kuanzia mechi zetu ambazo zitaanza kuzicheza kuanzia hivi sasa, kwa sababu ndio michezo iliyoko mbele yetu na ushindi ndio jambo ambalo kila mmoja anataka kuweza kuliona kutokana na matokeo ya mechi zetu za nyuma ambazo tayari tumekwisha kuzicheza. Akaendelea kusema kwamba unajua, baada ya Coastal bado tutakuwa na mechi tatu ambazo zote ushindi ndio lengo kubwa kabla ya kucheza na mnyama Simba. Sasa jambo muhimu kwetu ni kuwa na mikakati ya mipango yetu inakwenda sawa kulingana na matokeo tuliyoyapata ambayo kwetu hayakuwa mazuri zaidi. Kwa upande wa kocha Luc Eymael aliishia hapo kuweza kunukuliwa ama kila alichokuwa akikizungumza. Kwa hiyo tayari kazi maalum ambayo wamepewa nyota Haruna Niyonzima, Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, dakika 360 ambazo zitatumika kuweza kukiandaa kikosi hicho kabla ya kuweza kukutana na mnyama mkali Simba Sports Club aliyepo kileleni ama ambaye anaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania akiwa na alama 62 baada ya kuweza kucheza michezo 24 baada ya kuweza kuingia dimbani mara 24. Kesho yeye atakuwa akicheza mchezo wa Azam Federation Cup ambako tayari ameshakwisha kusafiri na mzungumzia Simba Sports Club mpaka kuelekea mkoani Shinyanga pale ambako watacheza dhidi ya Chama la Wana, anazungumzia Stand United kwenye mchezo wa Azam Federation Cup ama FA kama ambavyo inafahamika. Young Africans yenyewe itarejea hapa jijini Dar es Salaam. Nafikiri Tanga hapo sio mbali sana, kwa hiyo leo wanatarajiwa kuweza kurejea jijini Dar es Salaam na sasa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Gwambina Football Club ambao pia utakuwa ni mchezo wa Azam Federation Cup. Baada ya hapo watafuata kucheza na Alliance Football Club, alafu baadaye Mbao Football, na tarehe 8 ndio itakuwa imekaribia sasa kuweza kukutana na mnyama mwenye mbio zake za ubingwa ambaye anapambana kuweza kutetea ubingwa ama kutetea taji la tatu mfululizo kwa msimu wa 19-20, na mzungumzia Simba Sports Club. Kariakoo Derby nyingine ambayo itakuwa ni mzunguko wa pili ama mchezo wa pili ambao Simba watakuwa wageni mbele ya Young Africans. Je, nyota hao watatosha kuweza kuhakikisha kwamba Simba Sports Club basi wanashindwa kutamba, na huku Simba wao wakiendelea kutamba kwamba wana nyota karibia kikosi kizima ambacho wanaamini kabisa kwamba Young Africans haiwezi kutamba mbele yao siku hiyo ya tarehe 8. Andika maoni yako, ni muhimu sana, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa weza kuniandikia. Kuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania kwa kusubscribe.